Nasaha 24 TV.
Mpaka ndugu zake wote. Ndugu zangu katika imani, nguvu za vijana leo zinaelekea sehemu ambapo sipo, na hii inabidi tulisemee ili nguvu zao zirudi sehemu ambapo tumeelekezwa tuzielekeze. Leo vijana wana nguvu nyingi na wanafanya kazi kwa juhudi, lakini wamesahau kwamba zile nguvu zao na juhudi zao kuna watu nyuma yao inatakiwa waendelee kuwahudumia na kuwasimamia na kuwajali na kuwathamini na kuwapa kile kinachostahili, kwa sababu wao ndio kipindi ambacho nguvu zao zitumike kuwasaidia wengine. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, igtanim khamsan qabla khamsin, nufaika na mambo matano katika maisha yako kabla mambo matano hayajakufikia. Miongoni mwa hayo matano, Mtume akabainisha shababaka qabla haramika, nufaika na ujana wako kabla hujafikwa na uzee. Kipindi cha uzee huwezi kuyafanya yale mambo yanayofanywa na vijana. Kwa hiyo Mtume aliona mbali kwamba kijana ndio msaada kwa wazazi wake, kijana ndio msaada kwa wadogo zake, kijana ndio msaada kwa wazee wake. Amepewa majukumu, ajitambue kwamba yeye position yake ni ipi, na ndio maana hajaruhusiwa kabisa kijana kuingia katika masala ambayo Allah na Mtume wameyakataza. Miongoni mwayo na kuingia katika masala ya uraibu wa pombe na masala mengine ya zinaa na masala mengine ya ushirikina, masala ya ramli. Yote hayo ni kuvuruga hali ya hewa kwa wale unaowasimamia. Ndugu zangu katika imani, ikiwa Mtume amelitambua hilo kwamba kijana, angalia ujana wako kabla ya uzee wako. Sasa kijana, wewe inatakiwa kwa nafasi ulionayo uwaangalie wazazi wako. Jicho la wazazi wako liko kwako, na Allah akasema katika hilo, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, wa bil walidaini ihsana. Maulamaa wafasirina wanasema maelekezo haya yanatolewa kwa kijana pia anahusika, kwamba Allah ameshahukumu asiabudiwe yeyote isipokuwa yeye. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wafanyiwe wema. Kwa hiyo hapa wa bil walidaini ihsana anaambiwa kijana, kijana, wazazi wako wafanyie wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Maneno haya anaambiwa kijana. Wazee wameshafikia kwenye level ile, hawawezi kufanya lolote, nguvu hawana, maarifa yamepungua, kazini wameshapunguzwa, bila shaka na pesa hawana. Wewe kijana unaelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafanyie wema wazazi wako, na wakifikia uzeeni wawili au mmoja wao wakikutaka jambo la msaada kutoka kwao kuja kwako wewe kijana, fala takul lahuma uffin, usiseme maneno ya jeuri na maneno ya fedhuli kwa wazazi wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa laana, ametoa laana kwa watu wafuatao. Laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amewalaani Mtume sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina birrijali au almutashabbihina min arrijali binnisa, wanaume vijana wanaojifananisha na wanawake, walmutashabbihatu min an-nisa'i birrijal, na wanawake na wanaume na wanawake wanaojifananisha na wanaume. Alhadithi rawahu al-Bukhari. Sasa tuje kwenye zama zetu, kati ya wazee na vijana ni nani anayetoboa sikio? Tunamkuta ni kijana wa leo Anatoboa sikio na yeye ni kijana wa kiume. Haya, tuende kati ya mzee na kijana, ni nani anayesuka nywele? Na hali ya kuwa kusuka nywele ni nidhamu ya watoto wa kike. Leo vijana wetu wanasuka nywele zao. Haya, tuangalie vijana leo wa kiume wanavaa cheni, na hali ya kuwa cheni ni ya wanawake. Wanavaa bangili, hali ya kuwa bangili ni ya wanawake. Vijana wa kiume leo sifa za kike zote zimechukuliwa, wamezivaa wao, ila man rahima Allah, isipokuwa yule ambaye Allah amempa ufahamu akamtoa na akampa rehema zake, huko hayuko. Na Allah ajalie vijana wetu wasiingie huko, wasiingie huko. Ikiwa vijana leo wanasuka, vijana leo wanatoka sikio, wanatoka pua, wanavaa mahereni, wanavaa mabangili, wanavaa cheni ambazo sifa zote zina wanawake, inawahusu hii laana ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wamelaaniwa wanaume wanaojifananisha na wanawake na wamelaaniwa wanawake wanaojifananisha na wanaume. Ni mabinti wangapi leo wanavaa nguo za kiume, wameachana na hijabu, wameachana na magauni yao mapana, wameachana na dira zao ambao wakivaa miili yao haionekani, mapambo yao hayaonekani. Leo mwanamke naye amekuwa front line kuvaa nguo za kiume aliyekuwa yeye wa kike, naye ameingia kwenye laana hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala vijana wetu waweze kuingia, ajitambue kijana wa kiume kwamba yeye ni kijana wa kiume, lakini ajitambue kijana wa kike kwamba yeye ni kijana wa kike, na kila mmoja asimame katika nafasi yake. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amesema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Sasa ndio nafasi tulionayo, tusaidiane katika mambo ya kujenga uchamungu wetu na mambo ya mema, na wala tusisaidiane katika mambo ya kuendeleza madhambi na maasi. Maneno haya anaambiwa kijana pia. Kijana, nafasi yako na nguvu yako na uwezo wako, baada ya kuwa wewe umesimama sawa sawa, jicho lako liende upande wa pili, wasaidie wenzako katika jambo la takwa na jambo la wema, ili wema huu uendelee na wewe uache legacy nzuri ya kutajwa katika hii dunia. Ndugu zangu katika imani, tunakufa lakini hatuachi athari katika hii dunia, hatuachi alama katika hii dunia. Vijana na vijana, tuache alama. Mus'ab ibn Umair, Mus'ab ibn Umair, kijana huyu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake ndio alikuwa kijana mdogo kabisa, lakini alikuwa ni kijana ametoka kwenye nyumba ya matajiri. Nguo yake alikuwa akivaa kabla ya kusilimu, alikuwa anavaa nguo za hariri na viatu vya dhahabu. Mus'ab ibn Umair akaona yote haya si chochote, nimchukue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusilimu alitengwa na familia. Kumbuka ametoka kwenye nyumba royal family, ametengwa jumla. Mus'ab ibn Umair anakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakaa miaka, hata nguo ya kununua hana, lakini anasema nguo si kitu, maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio muhimu kwangu. Kwa juhudi zake Mus'ab ibn Umair amepelekwa ndio safirul awwal, balozi wa kwanza kutoka mji wa Maka kwenda mji wa Madina. Yeye ndo wa kwanza ameambiwa nenda kawaelekeze watu dini, wafanyie da'wa wasilimu. Na wallahu akbar, aliweza. Kijana wa miaka 15 16 anatumwa kuwa balozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kijana bado mbichi kabisa, anakwenda anawasilimisha watu wengi sana Madina, mpaka Mtume anafika Madina anapokelewa na watu wengi mno. Ni juhudi za Mus'ab ibn Umair. Vijana mfano wa kina Mus'ab wako wapi kwa zama tulizonazo? Vijana mbona tunawaza anasa, tuna starehe, tuko wapi kwenye dini? Mbona hatumo? Mbona hatumo? Sasa ni nafasi ya kuwarejesha kwamba kwa kuwa dini imewathamini, sasa na ninyi muithamini dini na maisha ya huko nje yatakuwa mazuri zaidi.
Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.